It is wonderful to be in the house of the Lord. Say it is nice to be in the house of the Lord. It is wonderful to be in the house of the Lord.
It is nice to be in the house of the
Tuko hapa kuangalia dance, lakini umuhimu madance. Wapi makofi yako? Amen. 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 KG tunapenda wageni sana. Sitaki kumsalimia. Tell us if you'll be with us. The rest of the time you'll be here. Or it is today only. Welcome.
This is my first time being here. I'm from the United States. Our church is under the leadership of Bishop Albertus Johnson, Kingdom Life Ministries. And my name is Phyllis Hill. I'm known also as Mother Hill.
That way.
Amen.
And we know hallelujah.
Okay.
And we know thank you, Jesus.
Amen.
And we know the blood.
Amen.
And I can rejoice because of the blood today.
Amen.
And I'm glad. I thank you. I thank you. Asante. Asante.
Karibu sana. Karibu sana. Next time.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru Mungu kwa maneno mengi, lakini kwa leo sitasema mengi. Kile kitu nataka kusema, nataka ni gift to the teachers of Sunday school. Kama wako hapa baada ya kanisa ya ibada, I just feel like niwabaie soda. Wamefanya kitu kizuri sana.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kwa majina naitwa Monica Mnamai, kwetu ni Lungalunga, lakini kwa saa hii nimeolewa, niko hapa Msambweni.
Glory to God. Hallelujah.
Kambani nilikuwa nafanya kazi, lakini kwa saa hii nilisimama kwa sababu mambo sio mazuri,
Utapata kazi mama.
lakini Mungu yuko, ninayemwabudu anajua yupo, atanitendea.
Karibu baba. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Kiplang'at Joel. Nimefurahi kuona watoto wa Sunday school, kumaanisha kanisa kuna uwezo wa kuchunga roho za watu.
Amen. Amen. Now, upon the first day of the week, very early in the morning, nitasoma Kizungu na Kiswahili, sorry. Now, upon the first day of the week, very early in the morning, they came unto the sepulchre, bringing the spices which they had. Ye the living among the dead? He is not here, but risen. Remember how he spoke unto you when he was yet in Galilee. Kiswahili. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakayaleta manukato waliyoweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu.
Twakushukuru kwa watoto wetu wadogo wa Sunday School, neno ambalo wamefunzwa na walimu wetu, vifungu ambavyo wamekariri, tunasema ni asante, sifa na utukufu tunarudisha kwako. Asante kwa wageni wetu ambao wametutembelea kwa mara yao ya kwanza siku ya leo. Baba, tunaomba ukatuhudumie sote siku ya leo hapa ndani. Asante Mungu kwa maana wewe ni mwema, na wakati huu Baba tunamkabidhi mtumishi wako anaposimama madhabahuni, neno ambalo ameweka ndani ya moyo wake Baba ukamtumie kama chombo chako. Tunakuinua, tunakutukuza, maana uko hai siku ya leo, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.
Somo lile la ambalo mke wangu amesoma, lakini kwa leo tutasoma kitabu cha Warumi leo.
We thank you this morning because you are worthy to be thanked. You are worthy to be honored. You are worthy to be exalted. You are worthy to be magnified. We thank you for bringing us together today again. You have given us a wonderful time of worshiping you and praising you. And now we are ready to share the bread. We want, Lord, to hear two options. Adam was given two options. Option one, tree of life. Option two, tree of death. Those options determined how that person would live. And that was our first father. He was given two choices, two options, life and death. We are aware that he chose death. He chose death rather than life. And because of that, the humankind became under condemnation of death. But we thank God because this week, or from Friday, when we were here, we saw Christ being taken to the cross and he was crucified. But before he was crucified, throughout his teaching, kwa mafundisho yake yote, throughout his teaching, yeye alikuwa anasema atakufa. Alisema kwanza atapitia mateso, atateswa, atakufa, atazikwa, na siku ya tatu atafufuka. That was his preaching. That was the gospel that he's going to suffer, he's going to be crucified, he will be buried, and on the third day, he's going to rise from the dead. That was his teaching. And people were aware. And those Pharisees were aware. Those people who took Christ to the cross were aware. So, after he was buried, after Jesus died and was buried, tunajua vile aliambia wale watu walisema. Walisema huyu jamaa, huyu mzushi. Walisema huyu mzushi alisema atakufa afufuke. Kwa hivyo tuhakikishe ya kwamba amekufa na amezikwa na atabaki amekufa. Tuko pamoja? That is what they said. We must make sure that this person is dead and he is going to remain dead. Mungu ambaye tunamfuata hayuko kaburini, hashikiliwi na kifo, hashikiliwi na kaburi, hashikiliwi na mihuri ya wafalme. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu gani? Yeye ni mfalme wa wafalme. Hakuna mihuri ambayo itamshikilia, hakuna kifo ambacho kitamshikilia. Sasa tunaambiwa zile zile sheria mbili ambazo zilipewa Adamu, the two Options that were given to Adam, those options are given to you and I. Bwana Yesu atukuzwe. Those options are given. The options of death or life. We are given those options.
Kwa maana wale wanaoishi kwa kufuata mwili huziweka nia zao katika vitu vya mwili, lakini wale wanaoishi kwa kufuata Roho huziweka nia zao katika mambo ya Roho.
Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. For they who are after the flesh do mind the things of the flesh, but they who are after the Spirit, the things of the Spirit. Those are the two desires of man. Either your desires are of the flesh or your desires are of the Spirit. Bwana Yesu atukuzwe. You make your own personal choice. Are you after the flesh or you are after the Spirit? Bwana Yesu atukuzwe. So as
Nyumbani pa Mwokozi,
hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi,
Yesu Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, Yesu Mwana wa Mungu. Chini ya mti msumbufu, chini ya mti msumbufu, niliomba utakatifu, niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, alinikomboa.
This is my body. Father, we thank you that you loved us so much that you gave your only begotten Son. He died, he was buried, and he resurrected. Thank you that you loved us and you planned to save us. And through your Son Jesus Christ, you have fulfilled that work of salvation. We take this bread as remembrance of what our Lord did. By his stripes, we are healed. We are taking this bread for the healing of our body, even as we remember what the Lord has done for us. Bwana, tunachukua mwili huu, tunakula huu mwili, tukijua ni kwa kupigwa kwa Kristo tunapona. Na pale msalabani Bwana kumtoa mwanao na akamwaga damu kwa ajili yetu. Nasi tumeagizwa ya kwamba kila mara tunywe, hiyo ni portion yetu sawasawa na neema zako. Tuneemeshe Bwana, tuachane na yote ambayo hayakutukuzi na tuambatane na maisha katika Roho Mtakatifu. Tutie nguvu na utusaidie Bwana, sawasawa na neema zako tunaomba katika jina la Yeshua Mwokozi wetu. Amen. Tunywe kwa pamoja. Weka kikombe.
Mimi mara nyingi wana furaha. Unajua wale watu except mimi tu, wale watu warefu warefu wote huwa wanaoa watu wafupi. Nimekwambia except mimi. Naomba tu kako wapi kale ka uteo ketu? Wapatie namba ya mchungaji Philip pale.
0720 79 57 59, 0720 795 759, 0720 79 57 59.
Church hii. That's why I did not stand up, Mr. Wachia. I've ever been to this church. Nilifuata vile walivyosema wale ambao hawajaingia katika kanisa hili. So I followed the instructions. But for a long time I have not been here, but I've ever been in this church. So kwa majina ni Wanyonyi, nakaa pale Milalani. Mimi ni mwalimu wa Kingwede Senior School. Nitatafuta muda tukiwa pamoja. Asante.
Amen. Amen. The house of the Lord forever and ever. Shake somebody's hand. Mwambie wiki njema.